السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين، وبعد. Tunaendelea kusoma risala hii adhima الدرة المختصرة في محاسن الدين الإسلامي للإمام السعدي رحمه الله تعالى. Na tulianza kusoma mfano wa pili, المثال الثاني، mfano wa pili katika mifano inayopigwa juu ya mazuri ya dini ya Kiislamu. Tukaona anasema rahimahullahu ta'ala, nguzo za Uislamu zile nne baada ya nguzo ya shahada mbili ni katika mambo mazuri ambayo Uislamu umekuja nayo. Akaanza kuyaelezea kwa kuelezea nguzo ya pili, wa huwa iqamu as-salah. Tukaieleza hiyo kwa alivyoelezea kwa ufupi, kisha akaja kuelezea masala ya az-zakah, na hiyo ndio ambayo ilikuwa tukiendelea nayo. Fayaqulu rahimahullahu ta'ala, fa inna fi az-zakati daf'a hajati al-mutarrin al-muhtajin, wa fiha al-isti'anatu 'ala al-jihadi wal masalih al-kulliyati التي لا يستغني عنها المسلمون، وفيها دفع صولة الفقر والفقراء، وفيها الثقة بخلف الله والرجاء لثوابه وتصديق موعوده، إلى آخر كلامه رحمه الله تعالى. Anaendelea kuzungumzia jambo la az-zaka kwa kusema inna fi zakati, hakika na hakika kuna katika zaka, inna fi zakati, na hakika kuna katika zaka, daf'a hajati almutarrin, kuondosha haja ya wale waliodharurika, almuhtajin. Fa inna fi zakati, na hakika kuna katika zaka, daf'a hajati almutarrin, kuna kuondosha haja ya waliodharurika, watu wenye dhiki, yani almuhtajin, wenye kuhitajia. Hili pia ni katika manafi na mahasini ya jambo la zaka. Wafiha, na kuna ndani yake hiyo az-zaka, alisti'anatu ala aljihadi, kutaka msaada kwa hizo mali za zaka. Wafiha, na kuna katika hiyo az-zaka alisti'anatu, kutaka msaada kwa maana kupitia hizo mali za az-zaka, ala aljihadi, juu ya jihadi. Naam, faljihadu yahtaju ila al'udda, jihadi inahitajia maandalizi, maandalizi ya kiroho na maandalizi ya kimali. Sasa zaka pia inatumika fi sabilillah, kusaidia katika njia ya Allah kwa kununua silaha, vipando na mengineyo katika mambo ambayo husaidia katika jihadi. Zaka hutumika huko na jihadi manfaa yake yanafahamika. Kwa hivyo wafiha alisti'anatu ala aljihad, na kuna katika zaka kutaka msaada kwa hizo zaka juu ya jihadi. Wal masalih alkulliya, kadhalika kuna kutaka msaada juu ya maslahi ya ujumla. Jumla hii inaunganika na ya nyuma. Wal masalih alkulliya, na pia kuna kutaka msaada kwa kupitia hiyo zaka juu ya masalih ya ujumla, allati, masalih ambayo la yastaghni anha almuslimun, Hawawezi kutoyahitajia maslahi hayo Waislamu. Allati, maslahi ambayo la yastaghni anha, hawawezi kutoyahitajia maslahi hayo almuslimun, ni mambo ambayo Waislamu hawana budi kuyahitajia, mambo yenye maslahi mengi tu. Asema wafiha, katika masalihi ya az-zaka, na kuna ndani yake hiyo zaka daf'u sawlati al-faqri ay quwwati al-faqr, kuna ndani yake hiyo zaka kuiondosha nguvu ya ufakiri walfuqara na mafakiri. Ufakiri na mafakiri wanapokuwa wengi katika mujtama, ikawa jamii ina fakr, ina ufakiri uliopindukia na mafakiri wengi, hiyo ni hatari katika jamii, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akiuzungumzia ufakiri anasema kada alfaqru an yakuna kufra, umekaribia ufakiri kuwa ni ukafiri. Bimaana mtu anaweza akaikosa dini yake kwa sababu tu ya alfaqr. Na hili jambo liko wazi, kuna watu wangapi wamehadaiwa na mali kwa sababu ya fakr, wakartad, wakaacha Uislamu kwa sababu tu ameahidiwa maslahi fulani. Wafiha, na kuna katika hiyo zaka daf'u sawlati alfaqri, kuna kuondosha nguvu ya ufakiri walfuqara na mafakiri. Kama ni wengi basi angalau tutawapunguza kwa kule kuwajali kwa az-zaka. Wafiha athiqatu bi khulfi llahi, na kuna ndani yake hiyo zaka kupata thika, kupata yaqini. Wafiha athiqatu, na kuna ndani yake kupata thika bi khulfi llahi ay bita'widhi Allah, bita'widhi llahi, kupata thika na badali ya Allah. Mtu anayetoa zaka alafu akabarikiwa katika mali yake, basi anapata thika kwamba Allah hutoa badali. Maana mali yenye kutolewa zaka inabarikiwa, inakuwa ni mali ambayo ni mubarak. Sasa mtoaji zaka anapopata yale manfaa ya kubarikiwa mali yake, basi thika yake kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwamba atampa badali inakuwa kubwa zaidi. Wa fiha athiqatu bi khulfi llah ay bi ta'widhi llah, na kuna ndani yake kupata thika, kupata yakini na utoaji badali wa Allah subhanahu wa ta'ala. Warajai li thawabihi, kadhalika pana thika kwa kutarajia thawabu zake subhanahu wa ta'ala. Mtu hupata yakini ya kutaraji malipo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa tasdiqi maw'udihi, na pia kuna kusadikisha, kuna kupata yakini ya kusadikisha yale yaliyoahidiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, zile ahadi zake ambazo amezitoa kwamba atawafanyia wale wenye kutoa mali zao. Alhasili, mpaka hapa amemaliza kuzungumzia mahasini ya az-zaka, na sisi tujitahidi kuisimamia nguzo hii adhimu baada salah, nguzo hii kubwa baada ya sala. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia kwenye Qur'ani katika suratul Ma'arij na katika sura nyingine kama Adh-Dhariyat, imekuja katika suratul Ma'arij, walladhina fi amwalihim haqqun ma'lum lis-sa'ili wal mahrum. Katika sifa za waumini na wale ambao katika mali zao kuna haki maalum, fungu makhsus, lisaili wal mahrum, kwa ajili ya kumpa mwenye kuomba na mwenye kujizuia. Wako watu wenye kuomba watapewa, na kuna wengine hawaombi lakini wanafahamika wana shida, watasaidiwa. Mufassirini wanasema haki maalumu kwenye aya hii ni az-zaka, lakini pia inaingia katika sadaqat. Bali pana hatari kubwa sana kwa wale ambao Wamefikia uwezo wa kutoa zaka alafu ikawa hawatoi zaka, wakaichanganya haki ya Allah subhanahu wa ta'ala na mali yao. Yamekuja makemeo makali sana kwenye aya nyingi kwenye Qur'an. Mfano katika suratu Al-Anfal, la katika surat Ali Imran, Allah alipowazungumza vibaya mabakhili wasiotoa zaka, wala yahsabanna alladhina yabkhaluna bima atahumullahu min fadlihi huwa khairan lahum bal huwa sharrun lahum sayutawwaquna ma bakhilu bihi yawm alqiyamah walillahi mirathu as-samawati wal ard wallahu bima ta'maluna khabir. Wala yahsabanna alladhina yabkhaluna bima atahumullahu min fadlihi, na wala wasizanie wale ambao wanafanya ubakhili kwa yale ambayo amewapa wao Allah subhanahu wa ta'ala katika fadhila zake, amewapa mali alafu wao wakafanya ubakhili katika mali hizo, wasitoe zaka. Wasije wakadhania watu hao ubakhili wanaofanya katika kutokutoa zaka huwa khairan lahum, kwamba jambo hilo ni kheri kwa wao, bal huwa sharrun lahum, bali kufanya hivyo ni shari kwao, ni balaa. Sayutawaquna ma bakhilu bihi yawm alqiyama, watakuja kusokotwa katika shingo zao na yale ambayo wameyafanyia ubakhili siku ya kiyama. Mtume alayhi salam akaielezea aya hii kwa kusema kwamba amwalul bakhil, imethibiti katika Sahih Muslim, mali za mtu bakhili ambazo hazikutolewa zaka, tuhawalu lahu yawm alqiyama shuja'an adhiman, zitageuzwa siku ya kiyama kuwa ni joka kubwa. Baadhi ya riwaya zimesema lahu zabibatan, ni joka lenye vichwa viwili. Atafufuliwa hali ya kuwa amemsokota katika shingo yake, akimwambia ana maluk ana kanzuk, mimi ndio ile mali yako uliyokuwa ukiificha, Mimi ndio zile hazina zako ambazo ulikuwa wewe hutoi zaka ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sayutawaqun hadhihi alhayya, huyu nyoka huyu, na hapa anaadhibiwa mtu, atamzingira yule bakhili ambaye anazuia az-zaka. Kwa yale mapesa yako, madola, mariali, euro, umeficha huko hutoi, zitakuja kugeuzwa kuwa ni adhabu. Utaadhibiwa kwa mali yako kwa sababu ya ubakhili. Kisha Allah akasema walillahi mirathu samawati wal ard, na ni wake Allah subhanahu wa ta'ala ufalme wa mbingu na ardhini. Ufalme wa mbinguni na ardhini wa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa maana hizo mali amekupa yeye, na ukirejea kwake utarudi mtupu. Atachukua ufalme wake, atachukua mali zake. Kwa hivyo mtu ataondoka hapa ulimwenguni la shay, hana kitu, kama ulid, kama alivyozaliwa. Sasa kwa nini unafanyia ubakhili mali ambazo si zako? Wallahu bima ta'maluna khabir. Angalia aya ilivyoishiria. Na Allah kwa yale ambayo mnayafanya ana habari nyingi. Si unadanganya watu wewe kwamba mimi natoa, mimi zaka hainipiti bwana, lakini hutoi. Na kama unatoa ni unavyotaka wewe, sio kwa mahesabu ya Kiislamu ya zaka. Unaamua, unachungulia draw yako, kuna milioni 100 sasa hapa, hebu nitoe japo kijimilioni. Watoa pale, jamani sadaka yangu hii, alafu mwenyewe unajiambia az-zaka. Zaka ndio yatolewa hivyo. Piga hesabu, kama hujui uliza, uletewe maodita, utaje mzunguko wako wa mwaka, itolewe haki ya Allah. Acha uongo uongo bwana. Sasa Allah ana habari juu ya mali zenu, mnatoa mtoe. Usiniambie mimi, wajua mimi natoa sana, mwaka juzi nilitoa, mwaka huu kidogo nimeyumba. Haya maneno usikwambie sisi. Allah ana habari za yakini kuhusu mali yako, umepata faida, umepata hasara, imefikia kiwango, haijafikia kiwango, umetoa hukutoa. Lakini wajue wale mabakhili katika zaka wana balaa zito. Nasallallahu alaun wa nasallallahu salama, ikiwa hawatotubia na kukoma na tabia hiyo mpaka wakafa.
Qala wa fi sawm, na kuna katika saum, min tamrini nufusi, katika kuzifanyia mazoezi nafsi, kuzizoesha. Wa fi saum, ameingia katika nguzo ya saum sasa, Anataja baadhi ya mazuri yake. Wa fi saumi, na kuna katika saum, min tamrini nufus, katika kuzizoesha nafsi, ala tarki mahbubiha, juu ya kuacha yale yenye kupendeza kwenye hiyo nafsi, ala tarki mahbubiha, juu ya kuacha yapendwayo kwenye nafsi hiyo. Ukifunga unaizoesha nafsi yako kuweza kuyawacha yale ambayo yanapendeza kwenye nafsi. Hupendi wewe kukaa na kiu muda wote, unapenda kupata vinywaji baridi. Kikaa kidogo utapata juice, utachukua maji yako utakunywa raha kabisa, mara fruits umeita. Sasa inawezekana ukaishi hivyo usijue wewe namna kiu kinavyotesa. Sasa unapofunga unaizoesha nafsi yako kuacha wakati mwingine vitu ambavyo inavipenda, na unadiriki neema ya Allah subhanahu wa ta'ala iliyo juu yako, kwamba kumbe kiu kinaumiza kiasi hichi. Umefunga mchana Ramadhani, jua kali, kiu kikali, na huwezi kunywa hayo maji wala hiyo juisi mpaka jua lizame, unavumilia pale. Sasa pana watu ndio maisha yao, wanaishi katika kiangazi, wana dhiki ya maji hata ya kunywa, visima vimekauka, mabomba hayatoi maji, kuna ukame. Sasa ukisikia mfano pana watu wana shida ya maji sehemu fulani pameingia ukame, hawana hata maji ya kunywa. Maadamu ulifunga, hata kama ni tajiri, maadamu unapitikiwa na ibada ya funga, unajua uzito wa kiu na faida nyingine nyingi. Wa fi sawmu min tamrini nufusi ala tarki mahbubiha alladhi, juu ya kuyawacha yale ambayo inayapenda hiyo nafsi, alladhi mahbubi, ambayo alifatuhu, nafsi hiyo imeyazoea. Unayaacha hayo hubban lillahi, kwa ajili ya mapenzi kwa Allah, wa taqarruban, na kwa ajili ya kujikurubisha kwake, wa ta'widan nufusi, na kwa ajili ya kuzizoesha nafsi, wa tamrinaha, na kuzifanyisha mazoezi hizo nafsi, ala quwwati alazima, juu ya nguvu ya kuyaazimia mambo, wa sabr, na juu ya nguvu ya sabr. Unajifunza umadhubuti katika mambo, na hasa ni wale ambao hapa wanapata funzo, wale ambao wanafunga alafu wakaendelea na shughuli zao. Kama ni fundi wa kujenga akaendelea kujenga, kama ni mwana Apollo migodini akaendelea kuzama kwenye mgodi, kama ni fundi carpenter anapiga randa yake, kama ni fundi gereji anaendelea kupiga spana, na amefunga. Pale unaiona saumu, unaisikia hasa. Kuna mafunzo makubwa tunapewa pale, lakini inawezekana wengine wasihisi, kulala tu yeye. Katika Ramadhani ni mtu wa kulala, anahama vikao tu, akitoka kulala msikitini anakwenda kulala nyumbani, garagara tu anaagiza vyakula ambavyo wala hatoviweza, kachoka kweli kweli. Juisi ya ukwaju tayari huko saa 10 hiyo, ambiwa tayari. Basi msisahau na ile passion hata kama kidogo tu. Haya tayari. Kila saa enda jikoni kuangalia. Leo vijelebu vipo vijelebi Fanya kazi. Alafu umefunga utaiona ile hali. Bali anasema wafihi, na kuna katika hiyo funga, wafihi ay wafi saum, wafihi, na kuna katika hiyo funga taqwiyatu da'i al-ikhlas, kukitia nguvu kichecheo cha ikhlas.
Wafihi, na kuna katika hiyo funga taqwiyatu da'i al-ikhlas, kuna kukitia nguvu kichocheo cha ikhlas. Wallahi alazim, unajifunza ikhlas kwa sababu funga ni ibada ya baina yako na Mola wako. Inawezekana ukatudanganya sisi kwamba nimefunga mimi, lakini kumbe ukizama ndani unapiga mafunda ya maji, unafuta mdomo. Na ndio maana wakati mwingine hata wenye maradhi wale waungwana usijue kama hawajafunga. Hapendi mtu kuonekana amekula Ramadhani. Kwa hivyo ni ibada ambayo ukweli wake hasa unaujua wewe, lakini sisi wenzako wakati mwingine tukikutazama tunajua umefunga kama sisi, kumbe tayari umeshajitia michuzi, tayari uko na chapati, umepangusa midomo vizuri. Kwa hiyo wale wafungaji hasa wanatia nguvu wao jambo la ikhlasi yao. Wafihi, na kuna katika saum taqwiyatu da'i al-ikhlas, kukitia nguvu kichocheo cha ikhlas. Wa tahqiqu mahabbatihi, na kuna kuyathibitisha mahaba yake Allah, mahabbatihi ay mahabbati Allah kama walivyoeleza baadhi ya shurah. Wa tahqiqu mahabbatihi, na kuna kuyathibitisha mapenzi yake Allah, huyo ambaye umemtakasia dini yako katika funga. Ala mahabbati nafs, juu ya kuipenda nafsi. Wa tahqiqu mahabbatihi, na kuna kuyathibitisha mapenzi yake Allah, kwamba unampenda zaidi Mola wako ala mahabbati nafs, juu ya kuipenda nafsi. Na ndio maana umekuwa radhi kuisulubu nafsi yako kwa kuizuilia na kula na kunywa na vile vyote vyenye kufunguza, ukajizuia na mke wako mchana mzima wa Ramadhani bila kushikiwa mtutu wa bunduki. Walidhalik, na kwa sababu hiyo, kana saumu lillahi, imekuwa funga ni ibada ya Allah. Walidhalik, na kwa hilo, kana saumu lillahi, imekuwa funga ni yake Allah. Ibada zote ni za Allah, yafahamika hiyo eh? Lakini kwa nafasi ya saumu ameihusisha na yeye, as-saumu li wa ana ajzi bihi, funga ni yangu, lakini swala ni yake subhanahu wa ta'ala, haji ni ya kwake, azaka ni ya kwake. Lakini kwa nini funga? Kwa sababu ya ukubwa wake mbele yake subhanahu wa ta'ala na fadhila yake. Ikhtassahu li nafsihi, ameihusisha hiyo funga kwa ajili ya nafsi yake, min baini sairi al-a'mali, baina ya matendo mengine yaliyosalia, min baini sairi al-a'mali, baina ya matendo mengine yaliyobakia, ameihusisha funga. Haya, baada ya kumaliza funga anasema wa amma ma fil haji, na ama yale ambayo yanapatikana katika hija, ruknun adhim min arkani alislam. Hii nayo ni nguzo kubwa kabisa katika zile nguzo za Uislamu. Wa amma ma fil haji, na ama yale ambayo yanapatikana katika haji, min badli al-amwali, ikiwemo kuzitoa mali. Haji ni gharama Sheikh, ndio maana ameambiwa mwenye uwezo, liman istataa ilayhi sabila, ni kwa yule ambaye ana uwezo wa kuiendea hiyo haji kufuata njia. Na hivi sasa katika wakati wetu mambo ndio zaidi yanahitajia fidda, utafute tiketi ya ndege kwenda na kurudi, pesa za hoteli huko Maka na Madina. Haya, utafute masurufu yako mwenyewe ya kula na usafiri huko, hujawacha nyumbani, lazima uachie posho zao katika muda wote ambao utakuwa safarini kwa haji. Ni jambo la kimali. Kwa hivyo min badli al-amwali, katika kuzitoa mali, wa tahammuli al-mashaqqat, na katika kuvumilia misukosuko. Safari ni kipande cha adhabu, sikwambii safari kama hii ya mbali kabisa. Wa tahammuli al-mashaqqat, na kuvumilia misukosuko, Lakini si safari tu hiyo, ibada ya haji yenyewe shughuli yake ni pevu. Watu waliofanya haji wanafahamu hilo. Wataarudhi lilakhtari, na kujitokezea katika hatari mbalimbali, wasuubat, na katika mazito mbalimbali, na hasa namna usafiri ulivyokuwa mwanzo wa Uislamu kule mwanzoni, kabla ya maendeleo haya tuliyokuwa nayo sasa hivi. Walillahi alhamdu, miundombinu imeboreshwa, usafiri wa majini umeboreka, usafiri wa ardhini umeboreka, na kuna usafiri wa anga sasa. Watu wanatembea juu na mbungo tu. Lakini wenzetu zamani wakitembea pori kwa pori juu ya wanyama, au wakisafiri na majahazi yao, wakikata bahari, bahari kwa bahari, wanaitafuta haji. Watu wanasafiri miezi miwili kabla ya Dhulhijja, miezi mitatu kabla, ili waweze kuwahi. Tena wakitumia wanyama, safiri kwa ngamia na safiri kwa farasi, wengine kwa punda, kama zilivyokuja athari nyingi. Baadhi ya ahlul ilm wamefanya haji na punda, akitembea baadhi ya wakati na baadhi ya wakati punda wake anambeba, wa hakadha. Leo bwana kuna neema, tunalala tu mpaka mwingine anaamsha, tushatua bwana, tuko Jidda hapa, tumetua, fungua mkanda sasa, koroma kweli kweli, raha. Lakini zamani palikuwa na hatari, wanatembea katika majangwa, misitu, kuna wanyama wakali, palikuwa pana uhalifu pia, kuta'u at-turuq, majambazi. Yote hayo mtu anapambana nayo. Wataarudh lil akhtar, na kujitokeza katika hatari, wasuubat, na magumu mbalimbali. Kwa nini mtu anayafanya hayo? Talaban liridha Allah, kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah. Talaban liridha Allah, kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah. Walwifadati ala Allah, na kwa ajili ya kwenda, kwa ajili ya kuelekea kwa Allah, ataka hilo tu. Watamalluqi lahu fi baitihi wa fi arasatihi, na kujidhalilisha kwa ajili yake. Atamalluq ina maana mbili, ina maana ya atawaddud, ina maana ya atadhallul. Huwa inakuwa ina maana ya kujipendekeza na ina maana ya kudhalilika, inategemea siyaq, inategemea mtiririko wa maneno. Hapa ina maana ya atadhallul. Watamalluqi lahu, na kujidhalilisha kwake yeye, fi baitihi, katika nyumba yake, Al-Kaaba, Al-Kaaba al-musharrafa. Watamalluqi lahu, hizi katika faida za haji. Na kuna kujidhalilisha kwake yeye, atadhallulu lahu fi baitihi, katika nyumba yake Allah, wa fi arasatihi, na katika viwanja vyake vilivyokuwepo haram, viwanja vya haram ya Makka na Madina, unakwenda huko. Fi arasatihi ay fi maidanihi. Bali watanawu'i fi ubudiyati llahi, bali na kuna kusampulika. Watanawu'i ay wa fihi tanawwu' ay wa min at-tanawwu'. Maneno haya yanaungana na kule juu, min badli al-amwali. Basi sentensi hizi zinaungana kule. Watanawu'i, na katika kusampulika, fi ubudiyati llahi, katika kumwabudia Allah subhanahu wa ta'ala, ndio maana yake. Fi tilka almashairi, katika yale matakatifu, allati, ambayo matakatifu yaliyoko huko Maka, Watanawu'i, na kusampulika, kwa maana kuleta ibada mbalimbali, fi ubudiyati llahi, katika kumwabudia Allah, fi tilka almashairi, katika yale matakatifu. Unaweza kusema katika hayo matakatifu ni sawa. Almashair ni yale maeneo yote yaliyoko Makka na Madina, Fi tilka almashair, katika hayo matakatifu, allati, ambayo, hiya mawaidu, ni meza za ukarimu, maddaha Allahu, amezikunjua Allah, kwa maana amezitandika Allah, allati, matukufu ambayo, hiya mawaidu, Ndiyo meza za ukarimu. Maddaha Allahu, amezitandika Allah, liibadihi, kwa ajili ya waja wake, wa wufudi baitihi, ay wa dhuyufi baitihi, na kwa ajili ya wageni wa nyumbani kwake, nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala ya Makka. Qala wama fiha min at-ta'dhimi wal khudu'i at-tam lillahi ta'ala, na yale yaliyomo katika hizo mashair ya huko Makka, katika ta'dhim wal khudu'i at-tam, na unyenyekevu uliotumia lillahi ta'ala, kwa Allah ta'ala. Si hilo tu, watadhakkuri li ahwali al-anbiya'i, na pia kuna kukumbuka hali za manabii wal mursalin, na mitume mbalimbali, wal asfiyai wal mukhlasin, na wale wateuliwa wa kweli wenye ikhlas, wakumbuka watu bora. Wa taqwiyati al-imani bihim, na kuna kuitia nguvu imani ya kuwaamini hawa manabii, mitume, wateuliwa katika wema na wenye ikhlas. Kuna kujenga imani kwa wao, kwa sababu kuna mambo mengi ya kihistoria pale utakutana nayo, namna watakavyoelezwa Nabiullah Ibrahim kwenye makamu Ibrahim, Hijri Ismail, utapata maelezo hayo, utapata maelezo ya uwasisi wa kujengwa Kaaba. Kuna mengi ambayo yatakuunganisha wewe na watu wema waliotangulia. Kwa hiyo kuna kukumbuka kwenye ibada ya haji hali za manabii na mitume, wal asfiyai wal mukhlasin, na wale wateuliwa ambao wenye ikhlasi, wa taqwiyati imani bihim, na kuna kuitia nguvu imani ya kuwaamini wao, wa shiddati taalluqi bimahabbatihim, lakini pia kuna ukubwa wa kupatikana mafungamano ya kuwapenda wao, wa shiddati taalluqi bimahabbatihim, na kuna mafungamano makubwa kwa kuwapenda wao hawa watu wema, min anbiya illahi subhanahu wa ta'ala wa rusulihi. Si hayo tu, wama fiha, na yale yaliyomo fil mashaa'ir alharam min at-ta'aruf baina almuslimin, katika kufahamiana baina ya Waislamu. Na kweli ibada hizi zinakusanya umma minan nas kutoka kila mahala katika pembe ya dunia. Utaona kila sampuli ya watu pale, na watu wanajuana. Hapana watu wamekuwa marafiki, bali pana watu wamepeana athar kidawa. Kuna mtu kawa mtu wa sunna, na kabla ya kwenda haji alikuwa mtu wa bid'a, kwa sababu ya marafiki alikutana nao kule, wakajuana, wakasaidiana, wakalinganiana, wakapendana. Na kuna wengine mpaka leo wanasaidiana na kuwasiliana, na wako nchi tofauti tofauti, kwa sababu walikutana haji wakajuana kule. Kwa hivyo kuna neema kubwa ya kujuana Waislamu. Wama fiha, na yale yaliyomo humo katika ibada za haji, min at-ta'arufi baina almuslimin, katika kujuana baina ya Waislamu, wasa'i fi jam'i kalimatihim, na kwenda mbio katika kulikusanya neno lao, kuleta umoja. Wasa'i fi jam'i kalimatihim wattifaqihim ala masalihihim alkhassa, na kule kuwafikiana kwao hao Waislamu juu ya maslahi yao maalumu, maslahi binafsi, wal amma, na pia maslahi ya umma. Naam, watu wanaweza wakawa marafiki kwa sababu ya haji, urafiki wao ukawanufaisha mambo binafsi, wakafika kule wakajuana, ikawa ndio sababu ya kufanya biashara pamoja, wakaanzisha share, wakawa wanasaidiana, au maslahi ya amma ambayo ni ya umma. Wattifaqihim, katika kupatikana na kuwafikiana kwao hao Waislamu, ala masalihihim, juu ya maslahi yao alkhasa maalumu, hayo maslahi, wal amma, na maslahi ya jumla ya umma, Mimma la yumkinu ti'daduhu, miongoni mwa yale ambayo haiyumkiniki kuyahesabu, yani hayo masalih al-amma wal khassa la yumkin, haiwezekani kuyahesabu kuyadhibiti. Mimma la yumkinu ti'daduhu, miongoni mwa yale ambayo haiyumkiniki kuyahesabu na kuyadhibiti. Anasema fa innahu, kwani hakika jambo hilo la haji na haya tuliyoyaona, min a'zami mahasini din, ni miongoni mwa jambo lililokuwa kubwa zaidi katika mazuri ya dini hii. Wa ajalli alfawaid alhasila, ay wa min ajalli fa innahu min a'zami mahasini din, kwani jambo hilo ni katika mambo makubwa zaidi katika mazuri ya dini. Wa ajalli alfawaidi alhasila lilmu'minin, na ni katika yaliyo matukufu zaidi katika faida zenye kuwafikia waumini. Alhasila, nyinyi mna lilmu'min au lilmu'minin kwenye nuskha yenu? Lilmu'minin. Wa ajalli alfawaid, na ni katika yaliyo matukufu zaidi katika faida alhasilati lilmu'minin, zenye kupatikana faida hizo kwa waumini. Al-Imam Sa'di rahimahullahu ta'ala anasema wa hadha ala wajhi at-tanbih wal ikhtisar, na hili ambalo nimelisema ni katika namna ya kuzindua na kufupisha tu. Wa illa falhadithu yatul, na kama si hivi basi mazungumzo kuhusu arkanul Islam ni marefu sana na makarama yake ni makubwa. Darasa inayofuatia tutaingia almithalu athalithu, mfano wa tatu katika mifano yenye kupigwa juu ya kuonyesha mahasinu dini alislami. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam, wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahabati alkiram ajma'in, wa jazakumullahu khairan.